Simba wanapata tabu kuto kuheshimu katiba yao.
Hawaheshimu katiba.
Ewa. Ili waende vizuri basi kwanza moja waheshimu katiba yao. Wakiheshimu katiba yao na kuifata, hii itakuwa jambo jema. Mfano juzi juzi hapa Simba wamefanya mkutano wa mwaka naita au marekebisho ya katiba. Nilisema kwa kipindi chote huu unaweza kusema ndio mkutano wa kwanza Simba walisimama kuona kwamba katiba iweje moja. Lakini katiba haiwezi kufanya kazi bila kufuata taratibu na misingi ya serikali. Hii michezo yote inaongozwa kwa sheria namba 12 ya 1967 ambayo inaunda Baraza la Michezo. Ndio ile umeenda kuitekeleza. Haiwezekani klabu ya Simba iwe klabu ya mtu mmoja au mtu hapa. Sio, hiyo sio katiba, hiyo sio klabu. Serikali ishatoa waraka tayari kwamba wahisani kwenye klabu wawe watatu. Haiwezekani nyinyi mkawa na mmoja. Pili, klabu ina mwenyekiti wa klabu, kuna mwenyekiti wa bodi, kuna rais wa heshima. Hivi vitu vyeo hivi vitatu haviwezi vikafanya kazi pamoja, vitaleta mgongano. Na ndio maana wamejaribu kuweka sawa. Mimi na imani wakiwa na fikira zile, wakiendelea watakaa vizuri na amani, utulivu utatawala kwenye klabu ya Simba. Lakini vinginevyo wakiendekeza kuganga njaa, kuganga matumbo, kwa sababu huyu anacho huyu hana, haitawasaidia. Na pia hata soka la Tanzania itakuwa halina maana yoyote. Na pasipo mshikamano hapana utulivu. Hili ndio la msingi. Lakini nirudi kwa wana Yanga sasa. Hapa tulipofikia ni mwanzo wa safari, hatujafika. Hatujafika ya tunahitaji, kwa sababu Yanga kama Yanga sasa hivi kichwani mwao watu wanahitaji vitu vikuu viwili. Cha kwanza kupata burudani ya mpira wenyewe ambayo ndio hii tunaipata, lakini pili, Yanga wanahitaji maendeleo, na maendeleo hayawezi yakapatikana kama msiposhikamana kwa pamoja. Kwa mfano, ndio maana unaona Yanga sasa hivi wanatoa jezi kila siku hadi wiki hadi wiki, kwa sababu kila mtu ana hali na mapenzi ya klabu yake wanafanya. Na ndio maana jukumu la uongozi sasa kutekeleza yale ambayo wana Yanga wanayataka. Leo hii kikubwa kilichobakia kwa wana Yanga kichwani mwao na fikira yao si mpira peke yake, wanataka maendeleo. Moja maendeleo, tulikuwa na uwanja wetu wa Kaunda ambao kidogo unakuta bango sasa hivi pameandikwa tu, kila sema hapo bwana wa Kaunda Stadium uwanja huonekani. Sasa wana Yanga akili zao, fikira zao, nasubiri uongozi wao lini watamkie, waone kwamba sasa ujenzi wa uwanja umeanza.